Nichukue kwanza muda huu kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa sababu mnasaidia wananchi wetu kujua kinachoendelea katika taasisi. Nimeona ni vyema tukutane leo hapa kuzungumzia swala ambalo tulikwisha kulifanya kikao pamoja nanyi hapa. Kama mtakumbuka, tarehe 10 mwezi Oktoba tulifanya kikao hapa ambacho kikao kile tulitoa maelekezo kwa vyama na mashirikisho ya michezo nchini, ambayo tulikuwa tumetoa kipindi cha miezi 6 kuhakikisha kwamba kila chama kinatuambia kiko wapi, kwa maana ya kuwa na anwani, ofisi wawe nayo, wawe na account number, wawasilishe mpango kazi pamoja na mahesabu yaliyokaguliwa vyama hivyo. Na utekelezaji ule tuliuvuta mpaka tarehe 31 mwezi wa 3, ndio muda ule ulikuwa umekwisha. Lakini tumeona mrejesho umekuwa uko chini ya kiwango na wengine hawajaweza kufanya kabisa. Kwa hiyo tumepitisha kwenye bodi, tumezungumza, na katika kupima utekelezaji huu tumeona kwamba uko chini ya kiwango, na kwa sababu sisi ni walezi wa vyama na vilabu na tunataka kuona Watanzania wanapata fursa ya kushiriki katika michezo mbalimbali, bodi imeamua kwamba tuongeze kipindi cha miezi 2 mpaka kufikia tarehe 31 Mei 2019, ambapo tunakitaka kila chama na shirikisho la kitaifa na vile vyama vidogo ambavyo vimepewa hadhi kwa msamaha wa msajili mpaka kufikia tarehe hiyo wawasilishe ofisini kwa maandishi anwani ya ofisi, kwa maana ofisi iko wapi, kama ni mtaa au nyumba, namba ya nyumba. Watuletee account namba yao ambako tutakuwa na uhakika kwamba fedha za wanachama wao pamoja na wadau zinahifadhiwa. Lakini pia watuletee mpango kazi. Wengi wameonyesha kuleta ratiba ya matukio, yaani anatuletea kwamba mashindano fulani yatafanyika sehemu fulani, mashindano fulani. Hiyo sio action plan. Action plan tunataka kuona umepanga kufanya nini, matarajio baada ya kutekeleza ni nini, unafanya lini na kwa gharama kiasi gani. Kwa hivyo vitu tunavihitaji. Lakini pia tunategemea kupata taarifa ya maendeleo ya mchezo. Kama ni chama ama shirikisho, utuambie umepanga programu gani za kuendeleza mchezo, kwa maana kwa kutoka kwa vijana, walimu na waamuzi. Michezo yote inawahusu haya makundi. Kwa vyama vingine havina mipango kabisa. Tunahitaji kuona taarifa hii. Na ituambie pia chama kwamba wameshiriki mashindano ya kitaifa, wameandaa mashindano ya kitaifa mara ngapi katika kipindi cha kuanzia 2016 mpaka mwaka huu. Lakini pia watusaidie kutuonyesha ushiriki wao katika mashindano ya kimataifa, wamefanya nini. Kama mnakumbuka, wakati tunachagua timu yetu ya kuelekea mashindano ya Afrika Mashariki, tulikubaliana kwamba hatuwezi kupeleka timu ambayo haijaperform kwa kiwango cha kimataifa, kwa maana ya kwamba hata katika Afrika Mashariki tu hujawahi kufanya vizuri, hatuwezi kupeleka kwenye mashindano ya kimataifa yale ambayo serikali inayagharamia. Kwa hiyo tunataka watuonyeshe katika kipindi cha miaka 3 wamefanya nini katika mashindano ya kimataifa na matokeo yake. Na mwisho kabisa watuletee taarifa inayoonyesha ulipaji wa ada, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo ya Taifa, kila chama ambacho kimesajiliwa na Baraza la Michezo ya Taifa wanatakiwa kulipa ada kwa kila mwaka. Takiwa kulipa ada kwa kila mwaka. Kwa hiyo tunataka tuletee taarifa ya 16 mpaka 19 amefanya nini. Hivyo basi, kwa nia njema kama walezi, tumeona ni vema tukakumbushana hili, na this time maamuzi ya bodi ni kwamba kama itatokea kwamba chama ama shirikisho ama chama ambacho kimepewa msamaha wa msajili kuwepo hakitaweza kutekeleza haya, tunatengeneza orodha tutakayomwasilishia Mheshimiwa Waziri na kumshauri kwa mujibu wa sheria, yeye anao uwezo wa kuamua chama ama shirikisho likafutiwa usajili nchini. Likishafutiwa, ina maana viongozi waliokuwepo wanakuwa hawafai kwa sababu hawakuweza kutimiza malengo ya wanachama. Kwa hivyo itatusaidia kuwapa fursa wananchi Wapenzi wa mchezo huo kujiunda upya, wakaunda chama kipya ama kikundi kipya kitakachosimamia mchezo husika, kwa sababu si vema kulea uzembe, na sisi hatuwezi kuendelea kulea uzembe huu kama ambavyo ilifanyika kwenye magazeti. Yale yote ambayo yalikuwa yapo hayafanyi kazi yalifutwa, na sasa tuna magazeti yanayofanya kazi. Hatuoni haja ya kuwa na vyama vingi kwenye maandishi ambavyo havitekelezi majukumu. Kwanza vinawanyima haki wananchi, na hivyo vipaji tunavyosema viendeleza vitakuwa havipo. Anaendeleza kipaji gani wakati hana programu za vijana, hana programu za walimu, hana programu za waamuzi, hana programu za mashindano ya ndani, na hivyo hata mashindano ya kimataifa hawezi kufanya. Basi tumeona tutumie nafasi hii kuwafahamisha wananchi wa Tanzania wasije wakafikiri kwamba hatua tuliyoichukua mwanzo tumelala. Hatujalala, tunaendelea kufanya kazi. Tangu wakati ule ni vyama vitano tu ambavyo vimeweza kutekeleza kuleta baadhi ya mahitaji. Kwa hiyo tunaomba wote kwa pamoja hili jambo litekelezwe ili tuweze kwenda sawa. Hatuwatishi isipokuwa ni utaratibu, kwa maana ya kwamba sheria yetu ambayo viongozi wanaapa kuitekeleza wanahitaji kuitekeleza kwa vitendo. Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.